Ana mwimbaji wa kukaribisha neno. Laissons voir notre joie, nous qui aimons le Seigneur. Joignons aux chants et doux accords. Joignons aux chants et doux accords. Et environnant le trône. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Laissons voir notre joie, nous qui aimons le Seigneur. Joignons chants doux accords, joignons chants doux accords, et environnant les trônes, et environnant les trônes. Oh, nous marchons vers Sion, merveilleuse, merveilleuse Sion. Nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse cité de Dieu. Nous marchons, vers Sion, merveilleuse, merveilleuse Sion. Nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse cité de Dieu. Qu'il refuse des chants, ceux qui connaissent pas notre Dieu. Mais les enfants du roi céleste, mais les enfants du roi céleste proclameront leur joie, proclameront leur joie. Nous marchons, nous marchons vers Sion, merveilleuse, merveilleuse. Nous montons tout droit vers Sion, et à la merveilleuse cité de Dieu. Nous marchons, vers Sion, vers Sion, merveilleuse, merveilleuse. Nous montons tout droit vers Sion, la merveilleuse cité de Dieu. Simama. Tunasoma Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 8 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Amen. Tunakwenda kusoma sehemu nyingine ya Wakorintho wa kwanza Sura ya 7, Korinto wa kwanza sura ya 7 12 hapa hadi 15. Au ngoja tuombe, tutaisoma tukishia kuwa chini. Tuombe kwanza. Tunakushukuru Baba yetu, Mungu mkuu na muweza, Yesu Kristo ndio jina lako, Mungu wa mitume na manabii, Yesu Kristo, Mungu wa Nabii Branham, Mungu wa bibi harusi, kwa kutuwezesha tena jioni ya leo kupata nafasi kwa ajili ya kutangaza ukuu wako katika maeneo haya na kuweza kudhihirisha na kuambia ulimwengu kwamba bado uko hai na unaendelea kufanya kazi na kuokoa watu wako. Tunakushukuru Yesu, Mungu wa Eliya, Mungu wa bibi harusi, ambaye unaendelea kutupa hii nafasi kwa ajili ya kujiweka sawa na kutathmini maisha yetu Bwana. Basi bariki usomi wa neno lako Bwana, tutakapokuwa hapa kwenye meza kwa ajili ya kumega chakula, mkate wa uzima, uwe pamoja na sisi na utangulie katika kila jambo, tuweze kuona mkono wako. Katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Nawasalimia jioni ya leo na kuwakaribisha katika jina ya thamani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuna Mwokozi mmoja na Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Branham akatufunulia kwa mara ya kwanza tangu ulimwengu uwepo, tangu ulimwengu utengenezwe, Mungu alikuwa bado hajawa na jina. Mungu alikuwa bado hajawa na jina. Wote waliotokewa na Mungu kipindi cha zamani na ambao walitokewa kama vile jiwe, wengine walitokewa kama malaika, wengine kama nguzo ya moto na kadhalika. Branham akasema, lakini wakati Yesu Mungu mwenyewe alipokuja kwa kukomboa mwanadamu alikuja na jina. Sasa yule Mungu ambaye alikuwa na jina zamani, leo akaitwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ndo alimpa ile jina. Tunasikia vizuri. Yohana akasema kwamba nalikuja katika jina la Baba hamkunipokea. Yesu alikuja katika jina la baba yake. Baba yake nani? Yesu. Ndio hivyo. Si mtoto anachukua ubini wa baba yake? Tunasikia vizuri. Kwa hiyo Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni baba yule ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Hii ni siri kubwa. Ndio maana Paulo alisema siri ya utauwa ni kuu. Tunasikia vizuri. Ngoja ipasome kwanza Timotheo wangapi wa kwanza hapa. Usikie Biblia inavyosema. Siri ya utauwa ni kuu. Ndio maana madhehebu na Waislamu hawakuwaji wanakubali Paulo kwa sababu aliwakata. Anasema hapa 3:10 na ngapi? 16 inasema hivi: na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Unasikia? Yule Mungu ambaye alimtokea Musa, ambaye alitokea manabii wote. Tunasikia vizuri? Waislamu wanasema Musa alikuwa ni Muislamu. Twende mwa hiyo logic hapo kwanza. Na kama Musa alikuwa Muislamu, aliabudu nani? Mungu. Sawa? Sasa Mungu yule ambaye Musa aliabudu ni nani? Ni Yesu Kristo. Paulo akasema tena, yule Mungu Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu Kristo wa Agano Jipya. Sasa hapa anasema hivi, siri ya utauwa, siri ya kumjua Mungu, kwa sababu utauwa ni kuwa kama Mungu. Siri, ukitaka kujua siri ya Mungu leo ni hadi Mungu anafanya nini? Anatokea nani ama anapitia nani? Mwanadamu. Tunasikia vizuri? Ndio maana aliwaambia watu aliandikia Timotheo kwamba uambie watu hivi, Siri ya Mungu, siri ya uungu, siri ya kumjua Mungu ni kubwa, sio jambo rahisi. Nabii akaja sasa, Branham akasema katika mafunuo yote ambayo tunaweza tukayafunua na kuyajua, hakuna ambayo inazidi ya kumjua Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na wa pekee, uungu mkuu wa Yesu Kristo. Tunasikia vizuri? La première des révélations, c'est la divinité suprême de Jésus-Christ. Ndo Branham anasema. Yaani mafunuo yote ambayo unaweza ukajua wewe, na ndio maana mihuri saba ilikuja kufunua nani? Yesu Kristo. Tunasikia vizuri? Ufunuo wa mihuri saba ilikuja kufunua nani? Tumjue nani? Yesu Kristo. Ndio kitabu cha ukombozi. Tunasikia vizuri? Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika. Hakuonekana malaika Yesu, hawakuwaona. Ile ambayo wakina Paulo na wakina Mathayo na Luka walikuwa na eti wakati alipokuwa akiomba Getsemani malaika akamtokea, hawakumuona. Gradenta kuchapa vizuri. Sikia, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa. Unasikia vizuri? Je, Yesu ahubiriwe? Na kwa Waarabu anahubiriwa. Akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Unasikia? Siri ya kumjua Mungu leo ni kubwa. Siku ambayo Mungu ataturuhusu tena tutajifunza uungu mkuu wa Yesu Kristo tena. Tunajifunza, maana inaweza saidia mtu mwingine ambaye anaweza akafuata kwenye mtandao akachukua muda wake akafuata, inaweza ikamsaidia akaelewa, kwa sababu kwanza tunashukuru mitandao kuja, angalau shetani ndo anaitumikisha sana, lakini inatupa na sie nafasi ya kuingiza injili pale, ili kwamba mtu mwingine asiseme kwamba sikusikiaga. Tunasikia vizuri, hata kama hujui lugha, utakuwa siku moja tu utapata mtu ambaye atakayekufasiria hii lugha, hata kama hujui. Sisi tulikuwa tunajua Kiingereza, si ujumbe ulihubiriwa Kiingereza. Hii Biblia hii ilikuwa imeandikwa kinani, wanitaka aje? Kiebrania. Tunajua Kiebrania, lakini hivi hatuisomi Mkiswahili, hatuisomi Mkibembe, hakuna ya Kirundi, hakuna ya Kinyarwanda, hakuna ya Kifaransa. Si vyote vimefasiriwa, lakini origine ya hii Biblia ilikuwa ya wapi? Ya Uyahudi, Kiebrania. Lakini leo tunaisoma wapi? Mkiswahili. Kwa hiyo hata yule ambaye hajui lugha, hata ni Mwarabu, akiona eti anasema Kiswahili hapa sitaelewa, siku moja atapata tu. Unaona? Na ndio maana nabii Mungu akamwambia hizi jumbe hizi kanda zitaenda ulimwenguni na zitafasiriwa katika lugha mbalimbali. Je, havikutimia? Si vinatimia hadi leo? Tunasikia vizuri. Tunasoma hapo Wakorinto wa kwanza sura ya 7, ile habari ya ndoa na talaka ambayo tulikuwa nayo, tunagusa kidogo hapa. Fuate vizuri eh? Kuna jambo fulani ambalo nataka niongelee hapa. Lakini watu wengine nawaambia, au tuanze 10. Tuanze 10 hadi 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana. Sawa? Wale ambao wamekwisha oana na waagiza hivi, musikie hivi, ni asema Bwana, haiko mimi Paulo, ni asema Bwana. Bwana Mungu ndiye anayenena. Anasemaje Bwana? Mke asiachane na mumewe, Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Wasikia vizuri? Ndo tukingali Biblia hii. Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 7:10 hadi 15. Tushaga ifundisha ndoa na talaka na bado hatujaimaliza. Paulo anasema hivi, mke ambaye ameolewa, si mke ni yule mwenye ameolewa, haiko msichana huyu, ni mke ameshaolewa na mme hapo aliyeoa. Inasema hivi, nawaagizia, ila hii si mimi bali Bwana, mke ambaye amekwisha olewa asiachane na nani? Na mme wake. Yaani pasiwepo nini? Talaka. Tunasikia vizuri? Kwa hao wawili pasiwe nini? Pasiwe talaka. Na pakiwepo talaka, ina maana kuna uwezekano wakaachana. Lakini prinsipe ama kanuni ya Mungu ni kwamba wale ambao wameungana wasiachane, kwa sababu wamekuwa mwili mmoja. Mwili mmoja. Sasa mwili ukigawanyika unakuwa ni mwili tena, si unaharibika. Sasa inafikiaga sasa ma circumstance inafikia watu wanafanya nini? Wanaachana. Sasa Roho Mtakatifu tena akaendelea kusema wale ambao wameachana, na waambia hivi lakini ikiwa ameachana naye, nani huyo? Mke. Kama ameachana nani? Na mme wake. Mimi tangu leo mimi sitaki kuwa na frere, sitaki kabisa. Nasikia mroho yangu sijisikii kukaa naye tena. Wazee wanakwenda kuwasaidia. Mchungaji anaenda, wanaviombea, hakuna. Dada anakangala pale tu. Biblia inasema hivi, ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Unasikia vizuri? Wewe kuamua kwamba hautakaa na yule mme wako halali, yule mme wako ambaye mmeoana mliwekeana nadhiri, ukishaamua kwamba hautaolewa na hautakaa naye, ukiachana naye hautaolewaga. Tunasikia vizuri? Yaani wewe usiseme eti kwamba unatoka kwa niaba ya kusema kwamba ushapata kadogodogo kengine, eti ndio unaona kwamba sitaki huyu tena na nishapenda kale kengine kama nywele ya laini. Ukifanya hivyo utaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Ikiwa ameachana naye akae na akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Nasikia huko swala ya ndoa. Tuko kwenye mafundisho ya nini? Kuigeuza Injili. Hii sehemu hii ya ndoa watu wako wanachanganya watu, wachungaji wanachanganya watu. Tutaenda iona sasa hivi. Ndio pointi ya kwanza ambayo Paulo alienda kuambia watu. Ya kwanza alisema hivi, hii ni Bwana. Si ni asema Bwana hii? Asema Bwana hii. Je, asema Bwana inakuwaje inashindwa? Hapana. Ya pili, asema Bwana ilikuwa mme na mke wasiachane. Wasiachane. Ya pili nasema hivi, 12 sasa. Lakini watu wengine nawaambia mimi. Tunasikia wala si Bwana.
Je, Paulo alikuwa nabii ama hakukuwa nabii? Si alikuwa nabii, tena alikuwa mtume, si ni kweli? 12 nasema, lakini hili nawaambia ni mimi, lakini si nani? Je, Mungu anaweza akachanganya mawazo yake na mwanadamu ikawa kitabu yake kitakatifu? Hapana. Kwa hiyo hii anayosema Paulo hapa eti kwamba hii ni mimi la si Bwana, ni yule yule Bwana huyu. Tunasikia vizuri? Ni Mungu mwenyewe. Je, Elia hakuambia wale wana wa Israeli kule eti kwamba hapata kuwa na mvua wala umande muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno langu mimi? Wafalme ndio na Wafalme wa Kwanza 17 inasema hivyo. Basi Elia Mtishbi wa Gileadi hivi na vile, anasema pale neno likamjia, hapata kuwa mvua wala umande muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno la mie Elia. Havikutimia. Kwa hiyo lile neno lilikuwa la Elia ama la Mungu? Lilikuwa la Mungu kwa sababu neno mjia nani? Nabii. Tunasikia vizuri. Na ndio maana unaposoma jumbe au unaposikia jumbe za nabii, ukisikia nabii anakuambia hili ni wazo langu, usifikirie kwamba ni yeye. Hapana, ni Mungu mwenyewe. Tunasikia vizuri. Na ndio maana chochote ambacho nabii alisema ilikuwa ni neno. Chochote nabii ambacho alicho, hata ukisikia la kuambia eti nilikuwa naenda porini nikaenda winda, ni neno. Tunasikia vizuri. Na ndio maana Luka 2 nafikiri alisema hivi, laiti yale yote ambayo Yesu aliyafanya hapa duniani angeliandikwa, hakuna ambaye angeweza kubeba kitabu kwa vitu ambavyo Yesu alifanya nini? Alifanyaga hapa duniani. Kwa sababu kuandika maisha ya mtu si kila kitu. Na aka mkono alifanya hivi, na aka alifanya hivi, na kwenda kupiga randa alifanya hivi, na alikuwa anacheza na wenzake watoto. Unasikia? Kwanza Yesu hakwenda kwa masomo. Ataenda kwa nani na wakati yeye ndio mneno? Nani atamfundisha? Ulisikiaga Yesu alienda kwa masomo? Branham ndo anasema Yesu hakuendaga shuleni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa nini? Alikuwa neno. Utamfundisha nini? Na hakuendaga hata kumsiba. Unasikia vizuri? Yesu hakuwahi kwenda kumsiba, ataenda kwa nani? Kwa sababu kama angelienda, angeenda fufua yule. Tunasikia vizuri? Ule binti wa Yairo kwenye aliendaga, Yeye Yairo alikujaga na habari ya kumwambia kwamba binti wangu anafanya nini? Anaumwa sana, iko mwali ya kufa. Twende tuangalie. Bakakuta kule amefanya nini? Amefariki. Akamwambia hapana, amelala. Branham anasema siku ile mabinti wa kumi, kwa sababu ile binti alikuwa na miaka 12. Wengi mabinti wale miaka yake walikuwa wamekufa siku ile. Sasa nabii anasema hivi, laiti kama asingelisema jina ya ule binti pale. Sasa alipofika pale ndo nabii anasema kwamba ndo kwenye Yesu alinena kwa lugha. Ile talita kumi ambayo unasikiaga ile ni kunena kwa lugha kwa nani? Kwa Yesu. Tunasikia vizuri? Hatuko, ngoja tuokoe muda wetu. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Huko anasikia vizuri? Biblia yenyewe hapo inaanza distinguish, inaanza tofautisha.
Hii ya kwanza hii ya aya ya 10 ya Wakorintho wa kwanza sura ya 7 ilikuwa kwanza wale ambao wamefanya nini? Wameshaoana na wanaamini. Tunasikia vizuri? Yaani hapa mko kaa mbili ambazo Paulo alizitrete, ambazo alizichukua, alizifanyia kazi. Huko ya kwanza ambayo ni waamini wote, mume na mke ni waamini, wameamini neno la wakati, wale hawapasi kuachana. Tunasikia vizuri? Hawapasi kuachana. Sasa ikifikia kuachana, kama ni mume ama ni mke, hakuna mmoja anayeruhusiwa kufanya nini? Kuoa ama kuolewa, isipokuwa wafanye nini? Wapatanishwe tena, wakarudiliane. Na ndio maana kipindi cha nabii palikuwepo na ndugu Paketi na dada Paketi ambao walikuwa wametalakiana, lakini wakati walipokuja kupata siri wakafunuliwa. Sasa siri ya Mungu ikaja kufungua, wakatubu. Branham anasema wakaona walikuwa wanafanya mambo ya kijinga. Kitabu chako. Wakaona wanafanya mambo ya kijinga tena wakafanya nini? Wakarudiliana. Nabii alisema jinsi walivyokuwa wametalakiana vile, hakuna hata mmoja ambaye alichepuka. Kiswahili cha Watanzania cha leo, hakuna mwenye alienda nje ya ndoa. Kila mtu alikuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa nadhiri yake. Hadi pale Mungu akawasaidia tena wakarudiliana. Branham akasema kisa kingine, palikuwa na ndoa nyingine ambayo ilikuwa inaenda kufanya nini? Kutalikiana. Wakaanza kugawa, kila mtu anachukua vyake. Hii ndio ni nunuaka hiki, hii nifanya hivi. Alikuanzia leo. Tunasikia vizuri? Hii nilikujaga nayo kwetu hii. Branham ndo anasema. Lakini sasa wakati walifikia kwenye kakiato ka mtoto, siku moja nitakuja kuisoma tukirudia kwenye ndoa na talaka. Utasikia nabii kisha anafanya. Kakiato ka mtoto tu ndio kalifanya nini? Kaliwaunganisha tena. Tunasikia vizuri? Yaani kitu ambacho kinakuwa kinaunganisha mume na mke ni kitu kadogo tu. Mnyororo kikatika, kinakuwa kinaunganisha mnyororo tena. Unafikiri kitu cha mkubwa ni kadogo. Na hako kadogo hako hivyo, ukikakosa maneno ya Mungu unavurugika wewe wote. Ukifasiri neno hata kadogo, ukifasiri vibaya tu, neno tena halitakuwa na thamani, halitakuwa na sura tena ya neno. Kitaonekana kama mfano wa neno, lakini sio nini? Sio neno tena. Tunafuata vizuri eh? Paulo anasema hapa. Sasa pointi ya kwanza ni waaminio walioana. Walioana. Waamini, hawa ni waamini hao. Les croyants ambao waliamini ujumbe kwa leo sasa. Na hawa wawili, umoya muamini, mwingine sio muamini. Ina incroyante. Yaani katika pitapita za maisha, frere anaamini ujumbe. Anaamini ujumbe, anaamini neno la Mungu, anapokea ujumbe wa wakati yeye mwenyewe, tofauti na nani? Na mke wake. Au dada kwa neema ya Mungu anapokea ujumbe, mume wake afanye nini? Aamini. Unaona hizo tofauti mbili. Kuna uwezekano mume na mke wote wakaamini. Twende polepole. Kwa mfano wa ndugu na wadada ambao walianza Sunday school, eh? Dada naye Sunday school, ndugu naye Sunday school, hadi wamekuwa watu wazima wanafikia siviko hata leo. Au hawako waamini? Si waamini. Ndio hii ya kwanza hii. Na waagiza hii ni Bwana ila sio mimi, wale waliokwisha kuoana katika Bwana msiachane. Hii pointi ya kwanza ni wale ambao wako muujumbe, wanaamini ujumbe wa wakati, waamini.
Wasiachane, na wakiachana mmoja kati ya mwingine asiowe ama asiolewe. Pili, hao wasio waamini. Unasikia vizuri? Hii pointi ya pili. Na waagizia wale ambao sasa, hii Paulo anasema 12. Lakini watu wengine nawaambia mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimuache. Biblia iko wazi eh? Sasa huyu mwanaume na huyu mwanamke wote wakati wako ulimwenguni walikuwa ni wapagani, wote ni wapagani. Sasa umoja kwa neema anapokea ujumbe wa wakati, mume anapokea kama jinsi Biblia inavyosema, pakiwepo na ndugu ambaye amefanya nini? Ameamini. Ameamini, yani alikuwa mpagani akaamini, akakutanana na ujumbe, ujumbe ukamgeuza, anakuwa ndugu katika Kristo. Sasa upande mmoja yeye ndo anabaki kuwa nani? Mwamini, mke wake hajaamini. Sasa anasema hivi, ikiwa huyu mke ambaye walioana katika upagani, mfuate huku, anakubali kuishi na nani? Sikie. Lakini ngoja tuende hapo. Lakini watu wengine nawaambia mimi wala si Bwana. Ngoja niwe natembea naye. Wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Frere iko na dada ambaye haamini, ndugu ana mke ambaye haamini. Kama ule mke bado anampenda mme wake, ndugu asimuache. Tunasikia vizuri? Ndugu asianze eti kwa sababu mimi nishaamini ujumbe ndio yenye huu ba frere wenu wanataka bafanye hapo mpagani, bataenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Hakuna andiko inasema kwa sababu yule mke wako hajaamini wewe ndio utafute, utaenda kuzimu. Mimi nakwambia ukweli. Biblia hii. Biblia hii hayasema hivyo. Kama mke anakupenda ufanye nini? Umwache. Biblia ilisema umwache. Na Branham akasema watu leo wanaona kwamba wakishakuwa na ule mke wao, ule mke ambaye walioana naye katika upagani, sasa yeye akipata neema, si ndio hatukusomaga nabii hapo? Ujumbe ule wa kama mlango ndani ya mlango kama nini, ufunguo wa mlango, Branham ndo anasema. Naanza ingia hemo sasa. Hatuyasoma kwanza nabii. Ufunguo wa mlango, sikia nabii anavyosema. Mnasikia sheri? Ukiona frere ndugu anaenda oa mke mwingine na wakati iko na mke wake wa zamani, ataenda kuzimu. Ufunguo wa mlango, usikie nabii anavyosema. Bakaanza kumwandikia nabii nini? Mabarua. Eti alisema kwamba ndugu akipata alikuwa na mke wake, kuko maprofesi maunabii ambaye ametokea kwamba subiri, nabii asema. Akasema hatuamini upuuzi kama huo, mapenzi ya nini? Ya kiolela, hatuamini hivi. Na Branham akishasema hatuamini hivi, yani Mungu anakataa? Anakataa. Si ni kweli? Sikia Michigan ndiko kulikuwa hizi tetesi. Sikia sasa 27, ufunguo wa mlango, tunaanza hapo tarehe 7 mwezi wa 10 62. Sasa usiku wa leo tunataka kuharakisha na kupata mambo machache. Jambo lingine, ninayo barua hapa ambayo ndiyo kwanza itoke posta kama Bili alivyoichukua muda mfupi uliopita, kwamba ndugu wengine wako Michigan. Sikuwa na mama Naomi huko. Si ndio Michigan eh? Huko ensemble. Kuna kuaga watoto wa Mungu.
Na hii imetoka kwenye shirika la wahudumu ambalo lina mambo mengi sana. Unasikia mambo chungu mzima hivi ambayo inabatrouble, hababielewi. Hilo ndilo linaloyatatiza mambo. Mnaona hilo, wao wanadai humu ndani ya kwamba ndugu wengine huko juu ambao walisema ya kwamba hii barua ambayo alisoma ile, walisema humu barua inasema hivi, huko juu wengine huko juu ambao walisema ya kwamba niliwatuma huko juu, nao wanahubiri ya kwamba wanaume wanapaswa kuwaacha wake zao na kumtafuta mwenzio wa kiroho. Unasikia? Waache wake zao watafute wake wa nani? Wa kiroho. Si dada wa kiroho, si muamini wa kiroho aache mke wake mpagani. Unasikia vizuri? Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Paulo alisema hapa, ndugu hii hapa aki hapa, iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Unasikia? Pointi ya kwanza hii, asimwa. Sasa ile barua ikawa inaandika kwamba yeye Branham eti alituma watu waende wanahubiri hubiri kule, eti kwamba pakiwepo na ndugu ambaye ni wa kiroho, ni wa kiroho na ana mke wake ambaye haamini ujumbe, ambaye ni mpagani, anapaswa achane na yule mke wake mpagani, aowe nani? Wa kiroho, dada wa kiroho. Nao wanahubiri ya kwamba wanaume wanapaswa kuwaacha wake zao na kumtafuta mwenzio wa kiroho, na kwamba mimi kamwe siwezi kukosea kabisa, ya kwamba hakuna kitu na lo, baadhi ya mambo mabaya sana niliyopata kusikia. Nalo shirika la wahudumu likapata fununu yake, nao wananiandikia barua kuhusu jambo hilo, na ya kwamba niliwatuma huko juu na inasababisha vurugu kubwa sana. Unasikia? Ilileta nini? Banaenda vunja mandoa za watu. Habifanyiki mujumbe. My frere, wewe ule hakukuwa mke wako kabisa. Ndio kisha alikuwa ndio mliishi naye mpagani, haiko mke wako. Frere Branham anasema kabisa. Swali ya 109 anasema kabisa kama ya 90 na ngapi hivi. Toka pale mpagani wewe. Sikia nabii anavyosema. Nabii anasema na ya kwamba niliwatuma huko juu na inasababisha vurugu kubwa sana. Na wengine wao wakatabiri na kusema ya kwamba mwanamume mmoja anapaswa kumwacha mke huyu na aenda akamuoe yule. Unasikia? Na matabiri yakashuka. Eti frere, usioe yule mke wako vile kisa alikuacha, haiko mke wako. Na urudilie. Ukiona ndugu mwenye ataenda fanya vile, ataenda yeye na Mungu wanaachana. Na wengine wao wakitabiri na kusema ya kwamba mwanamume mmoja anapaswa kumwacha mke huyu na aende akamuoe yule. Sasa kanisa hili linajua ya kwamba hatutetei upuuzi kama unasikia, acha kula, unaanza lala. Nabii anasema kanisa halitetei nini? Upuuzi kama huo. Tunaamini katika Biblia. Unasikia? Si Biblia hii ambayo tumesoma hapa. Tunaamini katika Biblia. Tunaamini ya kwamba mwanamume anapomchukua mwanamke, huyo ni mkewe. Tunasikia vizuri? Mwanamume anapochukua mke wake, hapa alisema mupagani Mkristo. Sasa ushakuwa na bajukuu, ushajaza watu mdunia. Leo ndio anakuja kusema eti kwamba haiko mke wangu frere, haiko mke wangu ndugu. Mke wako akikuacha wewe ukiwa muamini na mke wako aamini, akikuacha hautaoaga. Utaisoma hapa Wakorinto tu wa kwanza pale, hatuyasoma tu na ya bali vile. Nabii anasema unapochukua mwanamume anapochukua mwanamke, yani kuoa, ukishaoa mke wako imeisha. Tunasikia vizuri?
Tunaamini ya kwamba mwanamume anapomchukua mwanamke, huyo ni mkewe, na mauti pekee ndiyo inayoweza kuwatenganisha. Ni hayo tu, ni hayo tu. Hatuamini upuuzi kama huo, wala hatuamini katika mapenzi ya kiholela. Hatuamini katika upuuzi huo. Tunaiamini Biblia kabisa, na hiyo peke yake. Kwa hiyo nitainakili tu nakala ya barua hii na kutoa jibu langu kwake na kuliweka kwenye magazeti, na hilo litashughulikia jambo hilo. Natumaini litashughulikia kwa vyovyote kuwajibu. Hatuamini upuuzi, tunaamini kile ambacho Biblia inafanya nini? Na Biblia ni nani? Ni nabii. Nabii akishasema tunafunga kinywa. Unasikia? Ndugu na Biblia inasema hapa, iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimuache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimuache mumewe. Unasikia? Bote wawili. Na mke ambaye ni muamini asiache mume wake eti kwa sababu ni mpagani. Oh, wewe mpagani iko anitesa tesa. Unakaa naye hadi wapi? Hadi kifo kitakachowatenganisha. Si ndio nabii alisema hapa? Eti tunaamini mwanamume anapochukua mwanamke tunajua huyo ni nani? Ni mkewe, ni mke wake. Na tunajua kwamba kinachowatenganisha ni nini? Ni mauti. Hatuamini mapenzi ya kiolela, hatuamini upuuzi kama tunaiamini hii bibi, na Biblia ndio inasema pale. Tunasikia vizuri eh? Kwa hiyo ndugu akiwa anaamini na mwanamke aamini, hakuna sababu ya ndugu kumwacha mke wake eti kwa sababu haamini, au dada kwa sababu anaamini mume haamini eti aachane naye atafute ndugu wa kiroho eti amuoe. Sefo. Atakayefanya hivyo ataenda kuzimu. Ndugu atakayefanya hivyo ataenda kuzimu. Pastere mwenye, mchungaji mwenye ataruhusu hivyo mkanisa ataenda kuzimu, hata kama anahubiri na jasho na nguzo ya moto inaonekana, malaika wanatembea kanisani, popote kwenye anaenda ni makala ya moto ndio inamfuata na malaika wote wanamzunguka, ataenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Na Biblia ituambia yeyote atakayewaambia jambo lolote na kuleta mafafanuo ambayo iko kinyume na maandiko, msimkubali huyo mtu. Haiko wa nani? Si wa Mungu. Tunasikia? Sawa? Tuisema hadi 15. 13 inasema hivi: na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Tunasikia vizuri eh? Umeelewa Wakorintho wa kwanza sura ya 7 10 hadi 15. Ni pointe hizi za watu wawili tofauti. Moja ni waamini, wameshaoana, walifunzwa mesaje, wanaishi pamoja. Ikifikia kuachana, kabla ya kuachana inabidi wazee wawatembelee, wawashaurie na waombe sana ili kwamba ile ndoa isivunjike. Unasikia vizuri? Na ikifikia kuvunjika, kila mtu anabaki huru bila kuoa wala kuolewa. Unasikia vizuri? Tuko na mfano wa kipindi cha nabii ndugu Paket alikuwa pale. Hawakuoa ama kuolewa na wengine, walibaki waaminifu na ile nadhiri yao, japokuwa walikuwa wameachana. Tunasikia vizuri? Unasinzia? Sawa? Pointi ya pili, ndugu mwanamke ambaye aamini, yeye ndo aliamini. Wote walikuwa ni wapagani. Hii ndio pointi ya pili. Wote ni wapagani, kama wenye wanatoka kwa madhehebu, kwa Katolika, kwa Methodist. Sasa anakuja kuamini ujumbe.
Ndoa anakuja sasa, mie kwa sababu nishapata siri ya ndoa na talaka, nishajua ndoa inasema nini. Oh, mie nilioaka mke wangu alifichaka kuniambiaga kama yeye ni bikira. Hiyo haiko nafasi. Unasikia vizuri? Wewe kabla ya wewe kukutana na ule mke wako au kuangukaga na wengine, hakuna wanawake wenye ulienda danganya kule. Mpagani. Utabakia naye na ule mke akikuacha, na Biblia ilisema nini? Unabakia hivyo, haufungiki. Kama yule asiyeamini akisema kwa sababu wewe unakubali ujumbe wa Branham na wewe unakuwa Branham bajane wa solo, na mimi sitakubali kuishi na wewe, tunaachana. Biblia ilisema afanye nini? Aondoke. Inasema hivi. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Hafungiki kunini? Utasikia Branham mwenye anasema. Tunasikia vizuri eh? Bali chukue mamortie yangu sasa. Uinjilisti, narudilia tena ile ujumbe wangu, uinjilisti. Hii nitakuwa naisoma hii. Toa famiza. 71, uinjilisti wakati wa mwisho. Hii paragrafu naipenda sana. Ndugu fuata. Pastor, kaa vizuri. Rade, kaa vizuri. Sikia neno huku. Hilo neno na wachunga hii, mnafaa mizamu yeye. Sasa tuko katika wakati wa jioni. Nao ujumbe kote katika wakati. Tunaona ya kwamba hapo mwanzo wakati mjumbe alipotumwa kufasiri vibaya neno lake ama kutilia shaka neno moja, unasikia? Kufasiri neno moja tu baya la huyo mjumbe ambaye ametumwa kwa wakati fulani, ama kulitia shaka. Unashakia eti kwamba Mungu naye anazidi na hivi vyote. Ukifanya hivyo tu ama kutilia shaka neno moja, ilikuwa ni maangamizi makamilifu. Nasikia? Maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu. Kufasiri vibaya neno la huyo mjumbe na kulishakia. Mwangalie asiharibishe video. Wewe da mama, da mama. Ilikuwa ni maangamizi kulifasiri na kulishakia neno la huyo mjumbe ambaye ametumwa kwa ajili ya wakati wenu. Ni utengano mkamilifu na nani? Na Mungu. Sikie. Ilikuwa ni maangamizi makamilifu na utengano wa milele kutoka kwa Mungu, kufasiri vibaya neno la mjumbe huyo. Unasikia? Twende. Tunasoma jumbe mbili tu tumalize. Maswali na majibu ya tarehe 27. Nitafute mwaka hapa haraka haraka. Tarehe 27 mwezi wa 5 62. Le 27, maswali na majibu ilihubiriwa Jeffersonville. Ni swali ya 169 hapa kwenye hii habari ya Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Paragrafe 27, aya 47. Swali tushaka ifundisha hii ndoa na talaka. Sikia swali. Swali ya 169.
Sasa Wakorinto wa kwanza sura ya 7 kifungu cha 15. Sasa swali walilouliza, waliuliza swali hivi: ndugu Branham, je, hii yaonyesha kuwa ndugu mke au ndugu mume yu huru kuoana au kuolewa tena? Yesu akatete ulali wewe. Unasikia? Bwana muuliza nabii, ndugu Branham, tuambie Wakorinto wa kwanza, hii Wakorinto wa kwanza hii sura ya 7. Sura ya 7 na kifungu cha 15. Si ilisema kwamba yule mwenye aamini akiacha mume wake ambaye anaamini aachane na aondoke, bali yule mume afungiki. Tunasikia vizuri? Ama yule mwanaume akitaka kuachana na yule mke wake kwa sababu eti ameamini ujumbe, aachane naye tu, lakini yule mke afungiki na yule mume anabakia kuwa huru. Mume na mke wote wanabaki huru. Tunasikia vizuri? Kwa mfano, mume akiachwa kwa sababu ya imani anabaki huru, ama mke akiachwa kwa sababu ya imani anabaki huru. Sasa walimuuliza nabii swali, je, hii Wakorinto wa kwanza 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 7:15 inamaanisha kwamba yule mume ambaye ameachwa ama mke ambaye ameachwa, je, yuko huru kwa ajili ya kuoa ama kuolewa tena? Unasikia? Tunasikia vizuri? Hiyo ni swali tutaikuya kuisoma. Ngoja nisome hii ujumbe sasa ya trap ni ambayo inasumbua watu hapa. Ujumbe unasema la main de l'Éternel, la main de l'Éternel, la main de l'Éternel fit sur Élisée. Eti mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elisha. Unasikia vizuri ha? Tarehe 3 mwezi wa 4 54. Mfuate huku tunatamaliza. Tunabakia ujumbe hii ya maswali na hii ambayo nasoma hapa tu. Aya ya 9 na ya 10. Hapa kuna historia ndefu kabisa hadi huku mbele huku hadi 18, lakini tunasoma hizi aya mbili. Tuchukue, kuna pointi ambayo na sheru, ufuate vizuri eh? Usikie hii mtego ambao uko hapo. Ufuate vizuri. Usikie huu mtego na nitakuuliza swali hapa. Nabii anasema hivi. Aya 9. Notre scène, hii neno mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elisha alitoa kwenye Biblia ya Wafalme wa Pili sura ya 3. Ndio kwenye alitoa hii somo. Wakati Israeli walipogawanyika, walipojikata, sawa? Ukisoma Wakorinto wa kwanza, Wafalme wa kwanza, wa chapitre 12, ndio kwenye walijikata. What this? Inatoka. Naona hawa jamaa ndio wanaiharibisha hapa. Haina kazi. Mwingine yuko hapa. 1 Roi chapitre 12. Verset 22 kule. Hapa ndo kwenye walijigawa Israeli. Ukawa Yuda, Israeli Ambayo kuna wamoja walienda Yuda, wengine wabaki Israeli, walibaki chini. Sawa? Ufalme wa Yuda na wa Israeli. Sasa huu ufalme wa Yuda aliyekuwa mfalme, le royaume de Juda, le royaume d'Israël, mwenye alikuwa huku alikuwa Yehoshafati. Wote walikuwa watu wa kabila moja, lakini wakagawanyika. Na mwenye alikuwa mfalme huku chini kwa Israeli alikuwa nani? Ahabu, mfalme Ahabu. Tunasikia vizuri eh? Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 12 ndio kwenye kunaongelea hawa jinsi walivyogawanyika, division ikafanyika, kila watu wakawa upande wao. Tunasikia vizuri hapo? Kwa somo kubwa hapo. Sasa nabii anasema hivi, notre scène de ce soir remonte à l'époque où Israël était dans sa patrie, en Palestine. Kwamba historia ama tamasha hili la jioni ya leo linaturudisha kipindi ambapo Israeli walikuwa katika nchi yao ya wenyeji, wapi? Palestina. Masikia? Ndio hii Wafalme wa Pili sura ya 3. Walikuwa washatoka Misri, washatoka jangwa, washakuwa wapi? Kwao. Tunafuata vizuri? Branham anasema hivi, c'était aussi après une grande tragédie qui était arrivée, kwamba hii ilitokana na gubiko kubwa ama tatizo ama janga ambalo lililowapata la kufanya nini, lile la kujigawa. Sawa, matatizo ambayo walikuwa wameyapata kule. Juda et Israël s'étaient divisés. Unasikia janga ambalo walikuwa nalo, ndio tragedy, janga ambalo iliwakuta likawasababisha kufanya nini? Kugawanyika. Kuko sababu ambayo ilifanya wao wagawanyike pale. Tunasikia vizuri eh? Juda et Israël s'étaient divisés et étaient devenus deux nations. Na Yuda, ufalme wa Yuda na ufalme wa Israeli zikawa taifa mbili. Tunasikia vizuri? Zikawa taifa mbili. Pour ainsi dire, tukitaka kusema hivyo, ilikuwa inamaanisha hivyo, ilikuwa ni taifa mbili. Zikawa taifa mbili. Akab le roi qui était sorti de la volonté de Dieu. Unasikia? Ahabu ambaye alikuwa ndiye mfalme ambaye alitoka nje ya mapenzi ya Mungu. Branham anaanza detail sasa. Ahabu alikuwa mfalme wa wapi? Wa Israeli, ambaye alikuwa ametoka nje ya mapenzi ya Mungu. Yaani alikuwa ishakuwa kinyume ya neno. Anaongoza taifa kinyume ya neno. Israeli hapa mfalme wao alikuwa Ahabu. Na hapa chini tuna Yuda ambaye alikuwa Yehoshafati. Yehoshafati. Nani wanaweka kelele? Israeli. Tuko pamoja? Le roi qui était sorti de la volonté de Dieu. Mfalme ambaye alikuwa nje ya mapenzi alifanya kai kenye kilisababisha Ahabu awe nje ya mapenzi ya Mungu alifanya hii. Haukumbuki? Alifanya hii. Kulaani. Kulaani taifa ya wapi? Ya Israeli. Ahabu alioa mpagani Yezebeli. Yezebeli. Alienda nje ya mapenzi ya Mungu.
Ndio kosa ambayo alifanya Israeli kule, yeye Ahabu kwenda kuoa mpagani wa taifa ya banani ya Baal, Mungu wa Baali wa mizimu, kuabudu masanamu. Ndio kwenye kulikuwa Yezebeli. Yeye Ahabu akaenda fanya nini? Kumuoa. Na hali ya kwenda kumuoa ikaonyesha kwamba tayari ashakuwa wapi? Nje ya mapenzi. Yeyote anayeoa mpagani yuko nje ya nini? Kama mtu aishakuwa nje ya mapenzi ya Mungu, tena atakuwa wa Mungu? Twende pole pole. Achab, le roi qui était sorti de la volonté de Dieu, en épousant une femme qui n'avait pas la foi. Nasikia nabii? Akaenda oa mwanamke ambaye hakukuwa na imani kama ya kwake, ambaye alikuwa hana imani kama Waisraeli. Si ni kweli? Je, Waisraeli walikuwa wanaabudu sanamu? Hapana. Lakini akaenda oa binti mwanamke ambaye hakukuwa na imani kama ile ya wana wa Israeli. Leo wandugu wanaenda oa wapagani ambao wana imani ya ujumbe, wanawaleta kwenye ujumbe. Ni kinyume ya ni nje ya mapenzi. Le roi qui était sorti de la volonté de Dieu en épousant une femme qui n'avait pas la foi. Savez-vous que c'est toujours une bonne chose, jeune homme, à laquelle penser? Sikia nabii anavyosema kwamba unajua daima ni jambo nzuri kwako wewe kijana kufikiria jambo hilo, jeune femme, ama wewe binti. Jambo zuri ni aje? Wakati unapochagua mke wa kuoa ama mume ambaye atakaye kuoa, jambo nzuri unapaswa utafute yule ambaye atakuwa na imani kama ya kwako. Jambo la busara, kwa maneno mengine, jambo la haki, jambo la neno, unapaswa uoe mwanamke ambaye ana imani na wewe, ana imani moja na wewe, ambaye anaamini ujumbe huu wa wakati kama unavyouamini. Unasikia vizuri? Ndio maana mwenyewe invisible na regardant l'invisible, nabii akasema unapaswa uoe mwanamke ambaye una imani naye hii, una imani hii. Sasa je, sisi na madhehebu tuna imani moja? Hawaabudu Mungu? Si hatuabudu Mungu? Tofauti ni nini? Hawana ufunuo, ndio tofauti. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Yesu alimwambia Petro eti juu ya mwamba huu nitajenga nini? Kanisa yangu. Branham akasema sio jiwe. Sio jiwe, ikawa Katoliki anasemaka ni jiwe. Hapana, ni ufunuo ambao ndio maana Yesu alimwambia hivi venye ulisema Petro, haiko mwili wala damu ambayo ilikuambia hivi, bali ni Baba wa mbinguni aliyekufunulia hayo kujua mimi ni nani. Tunasikia vizuri? Na akasema kanisa la Mungu linajengwa juu ya ufunuo wa neno. Sie wote tunaweza tukawa na Biblia, madhehebu nao wana Biblia, lakini kinacholeta utofauti ni mafunuo. Tunasikia vizuri? Wao wanasoma kama peroke, kama kasuku, lakini hawaelewi maana ya haya maandiko. Na wakitaka kufafanua, wanafafanua kulingana na walivyofunzwa wapi kwenye semina, kwenye seminari zao za teolojia. Na ndio maana unakuta mara nyingi kwenye kanisa za madhehebu vitu vikubwa ambavyo wanahubiri sana ni mafanikio. Haiko kweli? Eti njoo leo tutakuwa na semina ya kuwaonyesha jinsi gani ya kupata pesa, jinsi ya kuwekeza mali ili pesa zako zisiishe, namna gani unaweza ukawa na magari, namna gani unaweza ukaendo maisha pesa zako, namna gani unaweza ukaishi na mke wako hata mkiwa na mali. Nasikia vizuri? Yaani unakuta maneno mengi ambayo wachungaji wanahubiri kwenye madhehebu ni kuhusu tu prosperity, mafanikio ya mwili.
Kwa sababu gani? Hawana elimu ya nini? Ya kiroho. Sio kweli? Na ndio yule nabii wenu anafundishwa wa Tanzania. Inakuwa ni mafanikio ya pesa tu. Mafanikio ya pesa tu. Je, kuwa na pesa ndio hautakufa? Je, kuwa na nyumba nzuri na gari nzuri hautakufa? Inakusaidia nini? Mkristo wa kweli ambaye ana roho wa Mungu haombagi utajiri. Unasikia vizuri? Sulemani hakuomba utajiri. Alimwambia Mungu, Bwana unisaidie nisiwe maskini sana na nisiwe tajiri sana. Nikiwa maskini sana nitazoofika nini? Imani. Na nikiwa tajiri sana nitakusahau. Bali nifanye niweke katikati. Niwe maskini nusu, niwe tajiri nusu. Kumaanisha kwamba kuna siku utapata na siku utafanya nini? Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, pastor kaa vizuri, grade kaa vizuri. Mkaa vizuri. Nabii anasema hivi, ni jambo lenye busara, jambo la kuingia katika akili timamu unapoenda kuchagua mwanamke ama unapokwenda kumkubali mwanamume. Ndio nabii anasema, savez-vous que c'est toujours une bonne chose, jeune homme, à laquelle penser, jeune femme? Mwanaume na mwanamke, binti na mvulana, hilo swala la kuoa ni jambo nzuri, unalitafakari, unalichukulia kwa maanani kwanza, namna gani utakavyoyaingilia hayo mambo, kwa sababu unapoyaingilia mara moja tu hautarudia tena. Tunasikia vizuri? Ni moja kwa moja mnaanza safari hadi kifo. Tuko pamoja? Sikia. Savez-vous que c'est toujours une bonne chose, jeune homme, à laquelle penser, jeune femme? Jambo zuri kufanya nini? Unapoingilia kwenye masuala ya kufanya nini? Ya kuoa. Unapaswa uchague mwanamke ambaye ana tabia njema. Tabia njema ni aje? Mwenye ana imani kama ya kwako. Unasikia? Kwa sababu nabii alisema mwanamke ni tabia ya nani? Ya mume wake. Si ni kweli? Bibi harusi anadhihirisha tabia ya nani? Haiko ya Kristo? Asitikize hapo. Sikia sasa. Épouser quelqu'un qui est chrétien. Unasikia? Uowe ambaye je, Wamethodisti sio Wakristo? Kwa nini hatuoani nao? Hawana ufunuo. Unasikia? Ndio sababu ya sie kutokuoa nani? Wamethodiste, Wapentekoste, Wapagani. Kwa sababu hawana ufunuo, lakini si ni Wakristo? Sawa? Yaani mtu anaweza akawa iko Mkristo na iko mpagani. Si ni kweli? Kwa sababu ufunuo ndio unakupa wewe Roho Mtakatifu. Kwa mambo mengi sana. Tunasikia vizuri? Épouser quelqu'un qui est chrétien. Eti oa ama uolewe na mtu ambaye ni Mkristo, aliye na ufunuo, kwa maneno mengine, aliye na imani kama ya kwako. Ndio maana hapa nabii alisema kwamba Ahabu wakati alipoenda nje ya mapenzi ya Mungu, akaenda kuoa mwanamke ambaye hana imani kama ya kwake. Épouser quelqu'un qui est chrétien. Sikia. N'épousez pas des incroyants. Usioe ama usiolewe na asiye amini. Tunasikia vizuri?
Anasema n'épousez pas des incroyants. Ne vous mettez pas sous les mêmes jougs avec les infidèles. Si ndio Paulo alisema hivi? Msijifungie nira na wasio amini. Unasikia nabii? Paul nous a dit de ne pas le faire. Anairudilia. Eti Paulo alisema ili kwamba watu wasilifa anoke kai kuanzia leo. Ilianza Musa na Paulo pia. Tunasikia nabii anamalizia hapa. Na nabii alisema jumbe tatu, ushahidi wa kitu inatakiwa hii mbili au tatu. Branham hakuirudilia tena. Haiko tatu, na tatu ni nini? Ukamilifu. Wewe. Eti msijifungie nira na wasioamini, msiolewe, msiowe wapagani ambao hawana imani na wewe, hawana imani moja na wewe. Si haiko ABC hii. Kuko mwenye ujumbe, mwana ujumbe mwenye ajue hivi, lakini hawaendi kuoa wapagani na wanatetewa. Ne vous mettez pas sous les mêmes jougs avec les infidèles. Paul nous a dit de ne pas le faire. Les Écritures d'un bout à l'autre. Nabii anasema Paulo alituambia hayo maandiko mengi hivi. Tunasikia vizuri. Les Écritures d'un bout à l'autre nous l'interdisent. Unasikia? Maandiko yote inatukataza tusijifunge nira na wasioamini, tusiende weka nadhiri na wasioamini. Ukioa mpagani, wewe ndugu unaenda oa mpagani, uko nje ya mapenzi ya Mungu na hauna msamaha. Tunasikia vizuri? Pastor, mchungaji wako hata kuboreshe eti wewe kuna kuaga dhambi zingine, wewe utafanya jambo hili unasamehewa na mwingine hata samehewa. C'est faux, ni makosa. Unasikia? Ni makosa. Usituletee vya agano la kale kule ambavyo kulikuwa damu ya mnyama. Wakati wa leo Branham alituambia ukilifasiri neno vibaya na ukilitia shaka neno la huyo mjumbe ni utengano mkamilifu. Tunasikia? Sikia. Maandiko yote natukataza tusifanye hivyo. Les Écritures d'un bout à l'autre nous l'interdisent, car nous l'interdisent de nous mettre sous les mêmes jougs avec les infidèles. Maandiko haya yanatukataza kujifungia nira na wasio amini. Wewe unapenda kulia? Sikia sasa. Mais si vous êtes déjà sous les mêmes jougs avec un incroyant, unaelewa hapa? Lakini kama wewe umeshajifunga nira na asiyeamini, unasikia? Mais si vous êtes déjà sous les mêmes jougs avec un incroyant et que ce dernier soit disposé à vivre avec vous, na huyu asiyeamini anakubali kuishi na wewe, uko naelewa? Anakubali kuishi na wewe huyu ambaye haamini, ou elle ampe anakubali kuishi na wewe huyo mwanamke kwa amani. Ne le quittez pas, usimuache. Usimuache huyo asiyeamini ambaye mmefunganishwa naye ni nira. Restez simplement et menez une vie chrétienne de sorte que vous puissiez gagner votre compagnon à Christ. Kwamba kaa tu pamoja naye na uishi maisha ya Kikristo mbele yake kiasi kwamba unaweza kumleta huyo mpenzi wako kwa nani? Kwa Kristo.
Unasikia hapo? Umeelewa? Nikuulize swali sasa. Nabii anasema hivi, ukishakutwa sasa uko na huyo asiyeamini. Si alianza huko eti usiowe, usijifungie nira na asiyeamini. Amini. Sasa unajikuta kwamba wewe unafungwa nira na nani? Na asiyeamini. Branham anasema hivi, kama uko ushakuwa naye huyo asiyeamini, usimwache, ukae naye na uwe unaishi maisha ya nini? Ya neno, kiasi kwamba huyo mpenzi wako unaweza hata kumleta kwa nani? Kwa Kristo. Ndio anasema hapa nani? Si vous êtes déjà sous le même joug avec un incroyant et que ce dernier soit disposé à vivre avec vous, na huyo asiyeamini amekubali kuishi pamoja na wewe, nasikia ou elle, ama yeye huyo mwanamke, mwanaume au mwanamke amekubali kuishi na wewe kwa amani, ne le quittez pas, usimuache, usimkimbie eti kwamba aamini. Restez simplement et menez une vie chrétienne de sorte que vous puissiez gagner votre compagnon à Christ. Usimwache, ukae naye na umuishie maneno, umuishie neno au umuishie maisha ya Kristo, ili kwamba labda siku moja Mungu anaweza fanya neema na yeye akafanya nini? Akaamini neno. Wewe umesikia? Nielezee sasa. Umeelewa? Sisi tuko muibada. Si nabii alikuwa anasema na watu. C'est la parole. Ajabu.
Kama vile
Ni neno.
hapo naelewa mara mbili. Kama ya kula mtu anakuwa kisha anafanya hiyo na yule mpagani, na wewe uko mpagani, kisha unataka kuamini ule anawekea mpagani na anakubali akikaa na wewe. Huyo kama anakubali kukaa na wewe, ndio mimi naelewa. Yaani wewe unakia kuamini, wewe unakia kuamini, unakia kwa vile uzee mwiko wote wa pagani, lakini wewe unakia kuamini. Una post wewe.
Lema ni si mimi tuko muibada, si mimi nauliza. Nabii alikuwa anauliza, dada tuambie ama ndugu fulani tuambie hapa. C'est la parole.
Wewe
Wafikiri tunaweka fujo. Muko kaa mbili.
Hapo nielewa kama mbili.
Hapa.
Hapa naelewa mara mbili, sasa hivi nilielewa. Nielewa hapo unaweza kuwa mgaiki mna mkwa mgaiki mkwa napendana wote mgaiki wapagani.
Ongea tu.
Wote mgaiki wapagani. Sasa wewe mwanamke unakia kuamini na ule mwenzako anabakia kule madhehebu. Lakini
Kwa mfano kama mwanamke ndo anaamini.
Lakini jarisu liamini anakubali tu ataikala na wewe.
Yule ambaye umemwacha kwa madhehebu anakubali tu aishi na watu kama uliamini ujumbe.
Hata kama uliamini ujumbe. Anasema hata kama uliamini lakini mimi nakubali kuishi na wewe. Huyo hivyo hautakiwi kuachana naye.
Ndio. Na kaa ingine, hiyo ndio ya kwanza. Kwa sababu ulisema ziko kaa mbili.
Ndio mimi naelewa. Na ingine ni kama vile kazi hizi kazi za mama yetu. Unakia utaishi na uko muamini wewe, lakini uko na bwana wako ako mpagani. Lakini yule bwana wako kitu yote ya imani akufungi navyo. Akukana kuacha huru kila kitu chote cha imani anakuacha ukue huru. Huyo hivyo na wewe unastahili kuishi naye, ndio uishi naye maisha ya neno, labda unaweza amini ukaweka na hiyo maisha yako.
Anaweza amini. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa sana ile ya kwanza tu, nikingali ile pointi moja. Hawasema pointi ya pili. Hiyo yenye uliacha aliamini, aliacha mume kwa madhehebu. Lakini mume alikubali kuishi naye. Ni kama hiyo tu ya mama mwenye anaamini na mke na mume wake haamini. Ni kitu hii.
Kimoja.
Pointi nyingine ya pili.
Hiyo pointi ya pili ndio yenye nisema eti wewe mlifanya hiyo wote mko wapagani. Sasa wewe unakia kuamini na yenu vyo mlikuwa mshaiweka.
Ndio.
Sasa ule mwenzako ndio anasema hata kama unaenda kwa kanisa la Branham, mimi nakupenda, nitakuoa hivyo hivyo. Ndio ile nilisema ya kwanza.
Na ya pili iko, si ndio mimi nasema iko sawa sana hiyo, hata hiyo ukisema ya mama anaamini na mume wake aamini. Si kenye kiwaunganisha sikuko naziri. Sasa wale wawili mmoja anapata neema. Ni kingali pointi ile moja.
Basi ndio hiyo hiyo.
Yaani pointi ziko pointi mbili. Si, ziko tatu, ziko pointi mbili.
Mbili.
Sasa hiyo mifano miwili ambayo ilitoa pale ni pointi hii
moja.
Yaani ndio hii Wakorinto 7 hii, Wakorinto wa kwanza 7:10 hadi 15. Huko pointi mbili, moja, mbili. Ndio ile alianza Paulo akasema hivi, wale ambao wamekwisha kuoana.
Ndio ya mama hiyo.
Hii haiko ya wamama. Hii haiko ya wamama. Hii ni ya waamini.
Ndio nilisema kwa mfano la mama mko mshaoana sasa unataka kuamini.
Wewe nifuate vizuri, si iko pale. Yaani ukichukua hiyo na ile ya ule mwaliacha mwingine kwa madhehebu, haziko mbili, ni ile ile moja. Sasa mwe wa Korinto wa kwanza 7 sura ya 10. Wa Korinto wa kwanza sura ya 7 na aya ya 10. Ni ile ile moja. Ni ziko pointi mbili tofauti. Tunasikia vizuri? Ziko pointi mbili tofauti. Aje? Narudilia. Inasema hivi. 10 inasema hivi. Lakini wale waliokwisha kuoana. Kwanza ukisoma hata 9 kwa sababu nabii anaifasiri. 9 inasema hivi. Lakini ikiwa wawezi kujizuia na waowe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Branham alifasiri hii. Akasema mkishakuwa wachumba msiishi maisha ya uchafu. Bachumba ni bawapi? Ni upagani ama ni baliambiliwaga basi jichafue ni banani? Ni kule nje ya message ama nje ya message? Na ama ndani ya message? Aha. Kwa sababu hao ndio wanakuwa kwenye uchumba hao. Si watafikia kuoana? Unasikia? Sasa ndio hapa Biblia Roho Mtakatifu ndani ya Paulo akasema kuliko kuwaka tamaa heri uoe. Branham akafasiri kuwaka tamaa ni wakati mko uchumba mnaanza anguka. Unasikia vizuri? Ndio kuwaka tamaa. Ile kuwaka tamaa haiko ile eti kwamba uko kijana mkanisa unaenda kwanza kuanguka na mapagani kule, hapana. Ni wakati mko uchumba mnakuwa wasafi, hakuna mtu wa kushawishi mwingine. Unafuata vizuri? Sasa baada ya kusoma hii 9 akaingia sasa 10 akasema hivi: lakini wale waliokwisha kuoana na waagize. Hao ambao wameshaoana ni wale ambao wameoana katika neno. Wameoana katika neno. Ndugu na dada wote walifanya uchumba kama nabii anavyosema zile processes zote. Wanaoana hadi wanafanya sherehe ya ndoa, wanabarikiwa na mchungaji. Tunasikia vizuri? Sasa ndio pointi ya wale wakishaoana wale wasiachane, mwanamke asiache mume. Na wakitaka kuachana waende kwanza kwa wazee wawashaurie ili wasifikie kwa hatua ya kuandikiana talaka. Sasa isipowezekana, yule mwanamke akiachana naye na akiachana yule mume wake asiolewe, ama mume akiachana yule mke wake asiowe. Ndio pointi ya kwanza hii. Na ndio yenye iko hapa. Hii hapa yenye nabii alisema kwamba akaanza kuonyesha Ahabu wakati alienda oa nani? Yezebeli. Muamini anaenda oa nani? Asiyeamini. Ikaonyesha kwamba alienda nje ya mapenzi ya Mungu, yeye kwenda kuoa Yezebeli. Sasa nabii anasema hivi, wewe ukiwa muamini usioe asiyeamini. Unapaswa uoe mwenye iko na imani, yaani mwenye anaamini ujumbe, ndio unapaswa kufanya nini? Kuoa. Unasikia? Anasema hivyo. Achab, le roi qui était sorti de la volonté de Dieu, en épousa une femme qui n'avait pas la foi. Savez-vous que c'est toujours une bonne chose, jeune homme, à laquelle pensait jeune femme?
Épousez quelqu'un qui est chrétien. Unasikia? Wewe ambaye ni Mkristo. N'épousez pas des incroyants. Ndo pointi ya kwanza. Ndugu asiowe asiyeamini, wala dada asiolewe na asiye mwamini. Sawa? Asiowe asiyeamini. Incroyant, incroyante. Sawa? Ndo kaa ya kwanza hii. Ndo na ndo yenye iko nasema hapa na nabii kwenye ujumbe huu. Hiyo sasa ndio inamaanisha kwamba ndio Paulo alisema kwamba usijifunge nira moja na asiye amini. Wewe ambaye umeamini usiweke nadhiri na asiye amini. Tunasikia? Ndio pointi hii ya kwanza. Ne vous mettez pas le même joug avec les infidèles. Paul nous a dit de ne pas le faire. Les Écritures d'un bout à l'autre nous l'interdisent de nous mettre sous les mêmes jougs avec les infidèles. Unasikia? Weda mama. Paul, sikia sasa. Anamaliza vile. Pointi ya kwanza inafaa nini? Inaisha. Hii anokenka ndo kwa maneno mengine, kwa kufupisha. Bila sababu yoyote. Usioe mwanamke mpagani bila sababu. Hakuna sababu yoyote ya kuoa mpagani, haiko. Sawa? Sasa hapa nabii anaendelea anasema hivi. Mais si vous êtes déjà sous les mêmes jougs avec un incroyant, sawa? Kama sasa ukikuta umeshakuwa katika nira na asiye amini, nasikia vizuri? Et que ce dernier soit disposé à vivre avec vous ou elle en paix, ne le quittez pas. Nasikia vizuri? Ndo wewe sasa. Hii pointi ya pili sasa. Unasikia? Ndio ambayo ulikuwa nasema sasa. Sasa ndio mmoja anaamini ujumbe, mwingine afaye nini? Hapo hiyo neno sasa ndio inafanya kazi ya kusema kwamba unafungwa tena nira na asiyeamini kwa mara ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza ni anokenka. Nira ya kwanza ni anokenka. Na ya pili ni nira ambayo imekukuta wewe umepokea ujumbe, mwishaoana. Yeye wote ni wapagani, mmeoana. Sawa? Umoja anaamini. Sasa wewe mwenye unaamini wewe, usiache yule ambaye anakufunga nini nira, hata kama haamini. Hata kama haamini imani yako ambayo uko nayo wewe, usiachane naye kama amekubali kuishi na nani? Na wewe. Unasikia? Sikia hapa. Ndio nabii anasema. Anasema hivi. Mais si vous êtes déjà sous le même joug avec un incroyant, kama umeshafungwa hiyo nira na huyo asiyeamini, et que ce dernier soit disposé à vivre avec vous, na huyo asiyeamini yuko tayari ama amekubali kuishi pamoja na wewe, si ndio maandiko inasema hapa? Hapa inasema hivi. Lakini anasema hivi, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini, sanafungwa nira huyo ndugu ana mke asiyeamini, sanafungwa nira na anasema ndugu, iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimuache. Si ndio yenye nabii anasema hapa? Ndio anasema hapa. Et que ce dernier nani huyu asiyeamini, et que ce dernier soit disposé à vivre avec vous, na yeye amekubali kuishi pamoja na huyu asiyeamini, ou elle, mwanaume au mwanamke, na anataka aishi na wewe kwa amani, ne le quittez pas, usimuache. Ndio Paulo anasema hapa. Restez simplement et menez une vie chrétienne de sorte que vous puissiez gagner votre compagnon à Christ. Ndio anakuja kusema sasa hapa, na mke huyu anakubali kukaa naye, asimwache.
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyu anakubali kukaa naye, asimuache mumewe, kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Unasikia? Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Nasikia vizuri eh? Pointi ya pili ndio hizo kambi mbili. Kwa hiyo ya kwanza anokenka haiwezekani, na ya pili haiko frere ndugu eti kwamba yuko muujumbe anaenda huwa mpagani ndo anakuja naye mkanisa, banaishi naye mkanisa, sawa eh? Ndo eti kwamba ndo anafungwa nira na huyo, kama anampenda huyo mke wake ndo aendelee kuishi. Haiko hivyo, sio hivyo. Tunaelewa? Unaelewa maandiko kisi inavyosema? Sasa ndo nabii alimuuliza swali, ndugu Branham, je, hii yaonyesha kuwa ndugu mke au ndugu mume yu huru kuoana au kuolewa tena? Sasa ikifikia sasa umoya mwenye aliamini anaanza kimbia na katala kukaa na wewe kwa sababu uliamini, anasema mimi sitaishi na wewe. Siko kwa possibility, kuko chaguo hapa. Nabii alionyesha ikiwa kama atakubali kuishi, anafurahi kuishi na wewe, usimuache, si ndio hivyo? Sasa inatokea sasa, je, kama anaondoka, wewe mwenye unaachwa utaoa ama utaolewa? Sikia, nabii anasema la, hautaoa ama kuolewa. Tunasikia vizuri? Je, ndugu au ndugu mke katika Bwana aweza kuoa ama kuolewa tena na kuwa huru wakiachana na wenzao na kuoa na kuolewa tena? Nabii anasema la. Aya 37. Hebu tuanzie kifungo cha 10 cha wapi? Cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Anaanza irudilia hapo. Sikia sasa. Iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimuache. Nasikia Branham anatoa maana sasa. Yaani si kwa sababu ya ndoa. Hiyo ni kwa sababu ya kutokuamini, si kuoa tena. Nasikia ile kuachana ya hawa watu wawili, mmoja ni muamini na mwingine sio muamini, haitokani na ndoa. Waliachana kwa sababu ya nini? Ya imani. Kwa hiyo hata kama amekuacha kwa sababu haamini imani yako, haitakuruhusu wewe kuoa ama kuolewa tena. Mliachana kwa sababu ya imani, lakini ile nadhiri iko pale. Tunasikia? Umeelewa? Nabii anasema yaani si kwa sababu ya ndoa hii, hiyo ni kwa sababu ya kutokuamini, sio kuoa tena. Ona, kaa naye. Akikubali kukaa na wewe ufanye nini? Ukae naye. Na akikuacha unabakia huru, hautaoa tena, kwa sababu kiliwatenganisha sio ndoa, ni nini? Imani. Sawa? Sikie sasa, yule asiyeamini akisema sitaishi nawe tena, wewe umekuwa Mkristo. Mwanamume amwambie mkewe, kwa sababu umeokoka na umeondoka ulimwenguni ambapo tulikuwa, si walikuwa wapagani ulimwenguni eh? Nitakuacha. Ye, sie tulikuwa Wakatolika, tumezaliwa Wakatolika, tumekulia humo, wewe unakuwa kuamini ujumbe wa Branham na kuacha. Unasikia? Branham anasema hivi. Sasa hakuna chochote uwezacho kufanya kuhusu hayo, muache aende. Ona, Au mwanamke amwambie mumewe, siendi kujichanganya na hilo kundi la watakatifu wanaojigaragaza, sitafanya hili, nitajitenga na kuachana nawe. Nabii anasema usiondoke kanisani, mwache huyo mwanamke aondoke. Kuondoka kanisani, usiache imani ambayo wewe umeamini kwa sababu eti mke wako amekuacha ama mume wako amekuacha. Wewe baki na imani yako, yeye aende. Unasikia? Ona, ndugu au dada afungiki katika hali kama hiyo. Yaani kama mwenzio anakuacha na anataka kuondoka kwa ajili ya hilo, haikupasi kujishikilia kwao. Kama wanataka kuachana nawe na wanakuacha kwa ajili ya Kristo, acha waende. Lakini hauwezi kuoa au kuolewa tena. Lakini Mungu ametuita katika amani. Ona, sasa si kwamba unaweza kuoa au kuolewa tena. Yeye amekwisha eleza hayo, lakini si lazima kuishi na mume asiyeamini au mke asiyeamini kama hawataki. Usilazimishe. Kama hataki kuishi na wewe, sawa eh? Usimlazimishe. Hey, frere, mimi nishaenda kumwambia anakatala. Hataki kwa sababu ni wewe ulishakuwa Mbranamu. Anakatala wewe kwa sababu umeasi nini? Imani yenu ya wapi? Ya ulimwenguni. Unasikia? Wewe unabakia huru bila kuoa ama kuolewa, unabakia mseja. Sikia, tunamalizia hapa 42. Sikia. Kama wanataka sema, sasa wewe nenda kanisani. Huyu ni yule mwanaruhusiwa sasa na mume wake ama na mke. Wewe nenda kanisani. Na ukitaka kwenda kule, hiyo ni juu yako. Ukitaka kuhudhuria kanisa lako, endelea. Unasikia huko? Kwangu siamini hilo. Unasikia? Na nitakufanyia wewe lolote, sitakuzuia, endelea. Kwangu mimi siamini hilo. Nitakupa msaada wowote, sitakuzuia, endelea tu. Ndipo baki tu pale. Unabakia na ule wako asiye amini. Tunasikia vizuri? Ndipo baki tu pale bila kujua kwamba maisha yako yaliyotakasika yatamtakasa muamini huyo kuwafanya waamini. Ona, upande wowote, mwanamume au mwanamke. Lakini sasa kusema tu mimi ndugu Branham nilioa na mke wangu, nilioa mke wangu, nilioa na mwanamke, nilioa na mke wangu, sikia hapo. Ndugu Branham, nilioa na mke wangu si muamini, Na hapa kuna dada humu ninayeweza kumuoa. Ndio ile ya ule frere. Ule mwenye kuwa anajiandaa kuoa. Sawa? Aliamini na mke wake haiko, walikuja kwenye upagani, wote hawaamini, mmoja akaamini. Sasa nabii hapa anasema, ndugu Branham, nilioa na mke wangu si muamini. Na hapa kuna dada humu ninayeweza kumuoa. Unasikia? Nitamwacha huyu na kumuoa huyo. Wewe tuachie fujo. Nitamwacha huyu na kumuoa huyo. Jamani, la, la, hakika nadhiri yako ni hata kifo kitakapowatenganisha, na hakuna kingine ulimwenguni kitakachokuruhusu kuoa katika Biblia. Fuata huku. Unasikia vizuri? Hakuna kingine ulimwenguni kitakachokuruhusu kuoa katika Biblia hadi mwenzio atakapokufa. Naam, hiyo ndio sababu pekee. Hakuna kuoa au kuolewa tena popote kamwe, isipokuwa mwenzio amekufa. Hivyo tu. Unasikia? Na Bwana bariki hayo machache. Simame. Stop.